Wafahamu Aki na Ukwa na kisa cha ufupi ni chanzo cha utajiri. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Aki na Ukwa ni maarufu sana kwa uigizaji wa filamu za uchekeshaji Afrika nzima. Viumbe hawa ni maarufu sana duniani kote na hasa kwa maumbile yao na ucheshi wao wa aina yao. Kwa majina kamili wanafahamika kama Chinedu Ikedieze pamoja na Osita Iheme. Tukianza na Chinedu Ikedieze, yeye amezaliwa tarehe 12 Disemba ya mwaka 1977 maeneo ya Bende, jimbo la Abia huko nchini Nigeria. Ni mwigizaji wa Nigeria, pia ni mjasiriamali na mwekezaji. Anajulikana sana kwa kuigiza na Osita Iheme katika sinema nyingi baada ya kufanikiwa katika filamu ya mwaka 2002 iliyoitwa Aki na Ukwa. Ameshiriki katika filamu zaidi ya 150 katika kazi iliyochukua zaidi ya miaka 20. Amefanya jukumu la kuigiza kama mtoto mdogo katika filamu nyingi zaidi katika kazi zake za uigizaji. Amechukua nafasi hiyo ya kuigiza kama mtoto kutokana na kimo chake na sura yake ni kama mtoto mdogo ukimtizama. Kisha akajigeuza na kuchukua jukumu la kuongoza watu wazima kwa muonekano wake wa utoto, lakini akili yake ni jiwe bana. Anaitwa jina la Aki kwa umaarufu wake kutokana na uigizaji wake. Hasa jina hili liliweza kumpatia umaarufu zaidi katika filamu yao iliyofahamika kama filamu ya Aki na Ukwa. Kuna mengi utayafahamu. Mnamo mwaka 2011 alifunga ndoa na mtengenezaji wa mitindo aliyefahamika kama Nneoma Nwaija, na wawili hao waliweza kufanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza mnamo mwaka 2012. Chinedu alipata elimu yake ya msingi na sekondari huko Aba katika jimbo la Abia. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, aliweza kupata diploma ya juu kitaifa katika sanaa na degree katika mawasiliano kutoka taasisi ya usimamizi na teknolojia. Baada ya kumaliza masomo yake, mwanzoni alitamani sana kuwa wakili, lakini akafuata kipaji chake cha uigizaji filamu. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1998 ndipo rasmi akaamua kuingia katika gemu ya uigizaji. Mwanzoni aliangaziwa katika kuigiza majukumu madogo sana katika filamu na baadaye akajikuta anabeba mzigo wa dhambi bana kwa kuigiza majukumu makubwa na mazito sana katika filamu. Kwanza aliigiza jukumu dogo katika filamu ya mwaka 1998 iliyoitwa Evo Man. Katika filamu hii ndio ilikuwa mwanzo wake wa kuigiza na ndio naweza nikasema ilikuwa ni mwanzo wake wa kufanya movie ama uigizaji wa movie. Nuru yake ndipo ilipoanza kung'ara. Hatimaye aliweza kujiunga na chuo cha filamu cha New York, ilikuwa ni mnamo mwaka 2004. Aliingia katika tasnia ya Nollywood mnamo mwaka 2000, akaingia rasmi na kuanza kutamba katika uigizaji. Akatamba zaidi katika filamu ya Aki na Ukwa iliyotoka mnamo mwaka 2002, ambapo aliweza kuigiza na kuitwa Aki pamoja na mwigizaji mwingine Mzee Osita Iheme ambaye alijulikana kama Popo ama Ukwa. Tangu kuweza kutolewa kwa filamu ya Aki na Ukwa, wawili hao baada ya kukutana rasmi katika filamu hiyo wakaweza kujikuta wanashirikiana katika kazi zingine nyingi sana ambazo ziliweza kufuatia. Baadaye wawili hao wakawa mmoja kati ya waigizaji maarufu zaidi wa kuchekesha huko Nigeria na Afrika kwa ujumla. Chinedu na Osita wamekuwa ni waigizaji wa muda mrefu wasiopoteza radha katika masikio na macho ya wafuatiliaji wa filamu duniani bana. Wamekuwa maarufu sana katika kipindi kirefu hadi leo hii filamu zao hazichoshi kuzitizama. Lakini mtu wa pili ni Osita Iheme. Osita Iheme ni mwigizaji maarufu wa Nollywood na ni mchekeshaji ambaye anafahamika kwa kucheza jukumu la Popo kwenye filamu ya Aki pamoja na Ukwa. Alizaliwa mnamo tarehe 20 Februari ya mwaka 1982 katika jimbo la Abia huko Nigeria, ndani ya familia ya watoto watano kwa mzee Augustine Iheme na Helbert Iheme. Alisoma mawasiliano katika chuo kikuu cha jimbo la Enugu. Alianza kazi yake ya kucheza majukumu ya watoto mnamo miaka ya 2000. Akaweza kupata umaarufu baada ya kucheza Popo, mtoto mchafu kwenye filamu ya ucheshi ya Aki na Ukwa, na hatimaye kupelekea baadaye kupewa majukumu makubwa ambayo yalikuwa ni zaidi ya uwezo wake, lakini aliweza kuyamudu na kufanya chochote kiwezekanacho ili aweze kuigiza vile ambavyo alistahili kuigiza. Huu jamaa ni mwigizaji mzuri sana wa riadha na ni mmoja kati ya watu maarufu zaidi duniani. Osita Iheme ameonekana katika sinema nyingi sana ikiwepo filamu ya Tom and Jerry, Jadon, Big Deez, Mr. Ibu na zingine nyingi mbalimbali alizoweza kuigiza. Osita Iheme ndiye mwanzilishi wa Inspired Movement Africa na ndiye aliweza kuandika kitabu cha uhamasishaji kinachoitwa Inspired 101.
Yeye pia ni balozi mpya wa kizazi kipya cha wilaya ya Rota International na mshindi wa tuzo nyingi za uigizaji. Na ilipofika mnamo mwaka 2011 aliweza kutunukiwa heshima ya kitaifa ya Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria na Rais Goodluck Jonathan. Licha ya kuigiza katika sinema ya Aki na Ukwa, wanamiliki Aki and Pawpaw Entertainment na wameandaa filamu kadhaa ambazo zilihifadhiwa, lakini hawataki kufichua majina ya filamu hizi. Pia wawili hawa wanamiliki kituo cha huduma cha watoto kinachoitwa Aki and Paw. Walakini tangu mwaka 2009 hawajatoa tena filamu ya pamoja kama ilivyokuwa hapo awali. Katika uigizaji walikuwa wanaigiza kwa pamoja, katika shughuli mbalimbali walikuwa wanakutana kwa pamoja, wanafanya kwa pamoja, lakini wamekuwa wakijihusisha na kufanya kazi nje ya uigizaji. Walakini hii siyo shida kwao, ni bado marafiki wazuri ambao wanashirikiana kwa namna moja ama namna nyingine. Na hiyo ni historia fupi kuwahusu Aki na Ukwa tangu walipoweza kuanza shughuli zao za uigizaji na hatimaye kukutana rasmi katika filamu ya Aki na Ukwa. Hawa jamaa sio ndugu kama wengi ambavyo walikuwa wakidhani. Hawa jamaa ni marafiki tu, lakini ni marafiki walioshibana wakaweza kushirikiana katika filamu, hatimaye mpaka leo hii wako pamoja, wanashirikiana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Panapo majaliwa tutakutana tena. Shukran. Usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV. Bye bye.